Siku ya leo, siku ya tarehe 10 mwezi wa kwanza 2022, nimefika hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi kimefungua mlango kwa ajili ya watu wote, yeyote ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye anataka kugombea nafasi ya uspika. Kwa hivyo na mimi nimekuja kuchukua fomu na nimeshajaza na nimesharejesha tayari fomu. Kwa mujibu ya katiba, watu ambao hawaruhusiwi kugombea uspika wametajwa, waziri na naibu waziri, na watu wengine wote ambao wanaweza kuwa na madaraka wanaweza kuwa wametajwa na sheria ya bunge. Kwa hiyo naibu spika, hakuna sheria yoyote ya bunge inayomzuia kugombea yeye ubunge. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu nimechukua fomu ya uspika basi nafasi ya unaibu spika iko wazi, hapana. Mimi nimekuwa naibu spika kwa miaka 6 sasa. Kwa hiyo niwaahidi wabunge ushirikiano, lakini pia niwaambie tu kwamba kazi za bunge wote tunazifahamu kwa sababu tumekuwepo kwa muda na tutafanya kazi vizuri, kwa maana ya kwamba kazi ya kuisimamia serikali tutaisimamia serikali kuhakikisha maendeleo yanaenda kwa wananchi, lakini pia tutaishauri serikali hapa na pale katika mipango yake inayoleta kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu. Na vile vile tutaweza kutunga sheria kwa kadri ambavyo serikali itakuwa inaleta miswada, lakini pia wabunge huwa wanakuwa na miswada binafsi. Hayo yote tutayafanyia kazi. Kwa hiyo niahidi ushirikiano kwa wabunge kama nitapata nafasi ya kuwa spika wao. Hakuna kilichokuwa kinapwaya mimi nikiwa naibu spika, kwa sababu spika aliyekuwepo alikuwa analisimamia bunge pia vizuri. Lakini sasa nieleze, kwa sababu umeuliza kuhusu miswada ya dharura na kwamba inakuja alafu pengine inapitishwa haraka na mambo kama hayo. Labda ni nafasi sasa ya kueleza umma namna ambavyo miswada ya sheria ambayo inakuja kwa dharura ni miswada ya aina gani. Hii si miswada ya kawaida. Kunakuwa na jambo ambalo ni lazima litungiwe sheria kwa wakati huo na bunge linakuwa tayari limeshaanza. Kwa hiyo hakuna nafasi ile ya kusoma katika vipindi mbalimbali. Kwa hiyo ukisema mswada wa dharura haimaanishi vile ulivyokuja basi unapitiliza bungeni na kupigiwa kura ya ndio basi imepita. Hapana. Unaitwa mswada wa dharura kwa sababu unajadiliwa katika mkutano mmoja wa bunge. Sasa ukisema mkutano mmoja wa bunge, maana yake kuna vikao mbalimbali ambavyo vinakuwepo. Kwa hiyo kwa mfano mwezi ujao tutakuwa na mkutano ambao utakuwa na wiki 2. Sasa ukisema mswada wa dharura, maana yake katika hizo wiki 2 wabunge watakuwa wakiufanyia kazi katika ngazi ya kamati na mambo kama hayo. Kwa hiyo ukiitwa mswada wa dharura haimaanishi umekuja leo unapita leo, hapana. Bado unapita katika zile ngazi zote upande wa bunge, isipokuwa ni kwamba sheria hiyo itapitishwa katika mkutano mmoja wa bunge. Hiyo ndio tofauti na sheria nyingine. Kwa hiyo sio kwamba wabunge pengine hawapati nafasi ya kuangalia hiyo miswada, hapana. Wanapata nafasi, lakini pia kanuni zetu za bunge zinatoa fursa kwamba kamati ya uongozi ambayo ni ya viongozi wote wa bunge ikikaa inaangalia kama huu mswada kweli uje kwa dharura au hapana. Kwa hiyo kile kikao sasa cha kamati ya uongozi kikijiridhisha kwamba uje kwa dharura, basi utakuja kwa dharura, kwa sababu hao wote wanakuwa wamepitia na wameona mambo yaliyoko kwenye huo mswada yanapaswa kupitisha katika mkutano mmoja.